Mwema sana kwangu, uliyofanya dunia hii haiwezi.
You have done what this world could never do. Oh, it's Lord, Lord, you surely been good to me.
Lo, Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu. Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu.
Lord, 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 you surely been good to me.
Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu, uliyofanya dunia hii haiwezi.
Lord, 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 you surely been good to me. You have done what this world could never do. You saved my soul.
Umeiokoa nafsi yangu, umeokoa nafsi yangu nilipopotea, umekuwa mwema sana kwangu.
You saved my soul when I was lost. You
Umeokoa nafsi yangu nilipopotea, umekuwa mwema sana kwangu.
saved my soul when I was lost. You surely been good to me.
Umeokoa nafsi yangu nilipopotea, umekuwa mwema sana kwangu.
You saved my soul when I was lost. You surely been You have done what this world could never do.
Uliyofanya dunia hii haiwezi.
Oh, you fill me with that Holy Ghost.
Lo, umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu.
You surely been good to me. Fill me with that Holy Ghost.
Umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu.
You surely been good to me. Fill me with the Holy Ghost.
Umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu.
You surely been good to me. You have done what this world could do.
Uliyofanya dunia hii haiwezi.
You showed me the message.
Umenionyesha ujumbe, umenionyesha ujumbe, umenipa amani, umekuwa mwema sana kwangu.
You showed me the message. You gave me peace. You surely been good to me. You showed me the message.
Umenionyesha ujumbe, umenipa amani, umekuwa mwema sana kwangu.
You gave me peace. You surely been good to me. You showed me the message.
Umenionyesha ujumbe, umenipa amani, umekuwa mwema sana kwangu.
You gave me peace. You surely been good to me. You have done what this world could never do.
Uliyofanya dunia hii haiwezi. Bwana, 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 umekuwa mwema sana kwangu.
Lord, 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 oh, Lord, Lord, Has he been good to you?
Yeye, je, amekuwa mwema sana kwako? Umekuwa mwema sana kwangu.
You surely been good to me.
Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu. Uliyofanya dunia hii haiwezi.
Give you the Holy Ghost.
Umenipa Roho Mtakatifu, umenipa Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu. Umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu. Umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu. Uliyofanya dunia hii haiwezi.
Clap it to him.
Tupigie makofi.
Has he been good to you?
Je, amekuwa mwema kwako?
Oh, it's Lord, Lord,
Lo, Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu. Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu. Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu.
You have done what this world could never do.
Uliyofanya dunia hii haiwezi.
Give you the Holy Ghost.
Umenijaza Roho Mtakatifu, umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu.
Who's filled with the Holy Ghost?
Nani anayejazwa Roho Mtakatifu?
Surely been good to me.
Umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu. Uliyofanya dunia hii haiwezi.
He showed you the message.
Umenionyesha ujumbe, umenionyesha ujumbe, umenipa amani, umekuwa mwema sana kwangu. Umenionyesha ujumbe, umenipa amani, umekuwa mwema sana kwangu. Umenionyesha ujumbe, umenipa amani, umekuwa mwema sana kwangu. Uliyofanya dunia hii haiwezi.
Clap it to him one more time.
Pigieni makofi mara nyingine tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Oh, it's Lord, Lord,
Lo, Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu. Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu.
Lord, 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 you surely been good to me.
Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu.
Lord, Lord, you surely been good to me. You have done what this world could never.
Uliyofanya dunia hii haiwezi.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you real happy?
Je, unayo furaha?
Real happy.
Furaha kweli kweli?
Done. You fill me with the Holy Ghost.
Kwisha. Umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu.
You surely been good to me. You fill me with that Holy Ghost.
Umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu.
You surely been good to me. You fill me with that Holy Ghost.
Umenijaza Roho Mtakatifu, umekuwa mwema sana kwangu.
You surely been good to me. You have done what this world could never do.
Uliyofanya dunia hii haiwezi.
Lord, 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 Lord,
Bwana, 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 umekuwa mwema sana kwangu. Oh Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu. Bwana, Bwana, umekuwa mwema sana kwangu.
You have done what this world could Amen.
Uliyofanya dunia hii haiwezi.
Praise the name of the Lord.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Glory to the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
Amen.
Amin.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Oh, truly, he's been good to us.
Lo, kweli yeye amekuwa mwema kwetu.
Oh, my goodness.
Amina.
We ain't got time to talk about all that.
Lo, Mungu wangu, hatuna wakati wa kuzungumzia hayo yote.
Yeah, we do.
Naam, tunao.
You guys got any place to go?
Je, enyi watu mna mahali pengine pa kwenda?
Praise the Lord. Well, you're at the right place.
La, Bwana asifiwe.
I'd like to welcome everybody and everybody that's on our hookup.
Kweli uko mahali sahihi. Ningependa kuwakaribisha kila mmoja na kila mtu ambaye yuko kwenye mawasiliano yetu ya simu.
Amen.
Amina.
That's everybody telling you welcome out there.
Hiyo ni kila mmoja nikiwaambia huko nje karibuni.
The prophet done named it for us over 50 years ago.
Nabii alikwisha kulipa jina kwa ajili yetu zaidi ya miaka 50 iliyopita, mfumo wa kutiririsha kama kuunganishwa kwenye mawasiliano ya simu.
Streaming that's hookup. We're all hooked up together. Praise the name of the Lord.
Sote tumeunganishwa hewani pamoja.
It looks like everybody here has heard all the same thing.
Jina la Bwana lihimidiwe. Inaonekana kila mmoja hapa amesikia kitu kile kile.
God's prophet at Branham Tabernacle tonight bringing a message.
Nabii wa Mungu alisema maskani ya Branham usiku wa leo akiuleta ujumbe.
So we're all together.
Kwa hivyo sote tuko pamoja.
Amen.
Amina.
That's what's brought us here tonight, is to hear this message.
Hilo ndilo lililotuleta hapa usiku wa leo, ni kusikia ujumbe huu.
It's a special service because we believe God's messenger is going to bring us a message tonight.
Ni ibada maalum kwa sababu tunaamini mjumbe wa Mungu atatuletea ujumbe usiku wa leo.
And as we say over and over again, that is what unites us.
Na kama tunavyosema tena na tena, hilo ndilo linalotuunganisha, hilo ndilo linalotuleta pamoja, ni sauti hiyo.
That's what brings us together, is that voice. The voice is the only thing that can bring it together.
Sauti ndiyo kitu pekee kinachoweza kulileta pamoja.
Why?
Kwa nini?
Because it is the message.
Kwa sababu ni ujumbe.
That's what he told us. That voice is the message.
Hivyo ndivyo yeye alivyotuambia, sauti hiyo ndiyo ujumbe.
How many of you are thankful for the spiritual revelation that you have?
Ni wangapi kati yenu wanaoshukuru kwa ajili ya ufunuo wa kiroho ulionao?
Oh, you better be happy for that.
Lo, ni afadhali ulifurahie hilo.
Amen.
Amina.
Hey.
Amina.
The greatest thing there is, the spiritual revelation.
Jambo kuu lililopo ni ufunuo wa kiroho.
Amen. I got it.
Amina. Lo, hivyo unao, ninao.
You got it. Oh, mercy.
Lo, rehema. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
That's exciting.
Hilo linachangamsha kusikia nabii huyo akilisema hilo.
Hear that prophet say that. We heard a message of prophecy on Sunday.
Tuliusikia ujumbe wa unabii siku ya Jumapili.
He said that it was going to be so close in this end time that he said it would deceive the very elected.
Alisema kuwa inafanana sana katika wakati huu wa mwisho. Hilo alisema lingewadanganya walio wateule.
That's close.
Huko ni kufanana kweli kweli, walio wateule kama yamkini.
Very elected if it was possible. But guess what?
Bali wajua nini?
It's not possible.
Haiwezekani. Amina.
Pray.
Bwana, amina.
Amen. Why isn't it possible?
Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu tumekaa na kanda.
Because we stay with tapes. That's why it's not possible.
Hiyo ndiyo sababu haiwezekani.
Right there. Amen.
Papo hapo.
Praise the Lord.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Mwaweza kuketi. Lo, huo ni ufunuo wa kiroho jinsi gani!
Whoa, what a spiritual revelation that is. My goodness. That's the only way to know for sure.
Mungu wangu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kujua kwa hakika.
And that is that revelation tells you that is the only way to be for sure, is that you have to stay with it.
Na hilo ni ufunuo huo unaokuambia kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kuwa na uhakika, ni kwamba unapaswa kukaa na hilo, kwa sababu alisema katika wakati wa mwisho, alisema upako huo unaweza kuwazia.
Because he said in the end time, he said that anointing, can you imagine? He says that anointed, a man can be anointed with the true Holy Spirit and be false.
Anasema kwamba mpako mafuta, mtu anaweza kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu wa kweli na kuwa wa uongo.
Wow, that's close.
Lo, huko ni kufanana sana.
He says it's different than it was back then.
Anasema ni tofauti na ilivyokuwa zamani huko.
Today it's so close that can have that real genuine anointing.
Leo hii inafanana sana hadi inaweza kuwa na uo upako halisi.
How do you know?
Unajuaje?
There's only one way you know, by staying with this message.
Kuna njia moja tu ya wewe kujua, ni kwa kukaa na ujumbe huu.
Amen. That's the only way.
Amina. Hiyo ndiyo njia pekee.
For me, I can only be satisfied for one way.
Kwangu mimi ninaweza tu kuridhika kwa njia moja.
I've got to hear the voice of God.
Sina budi kuisikia sauti ya Mungu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You know, some say, just
Unajua wengine husema, hebu kidogo ndugu Joseph.
are you saying Brother Branham is God?
Je, unasema ndugu Branham ni Mungu?
Spiritual revelation.
Yahitaji ufunuo wa kiroho.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Is it the Son of Man?
Je, ni mwana wa Adamu?
Let's hear what he has to say.
Hebu tusikie anachosema.
We believe. He says, in the very day of the Son of Man is to be revealed, Revelations 10:1 through 7.
Tunaamini. Anasema katika siku ile ile mwana wa Adamu atakapofunuliwa, Ufunuo 10:1-7.
Read it now when you go home.
Isomeni mtakapofika nyumbani.
The seventh angel's message opened up them seals.
Ujumbe wa malaika wa saba, kule kufunguliwa kwa zile muhuri ni nini?
What is it? Not the angel is the Son of Man, but the messenger is revealing the Son of Man.
Si ati yule malaika ni mwana wa Adamu, bali huyo mjumbe anamfunua mwana wa Adamu.
Oh, can you get it separated now?
Oh, mnaweza kulitenganisha sasa?
Spiritual revelation.
Amina. Ufunuo wa kiroho.
That's where it seems to be so hard on you to see.
Hapo ndipo linapoonekana kuwa gumu sana kwenu.
Not the Son of Man himself, but the seventh angel, the seventh messenger, is revealing to the public the Son of Man.
Mnaona, si mwana wa Adamu mwenyewe, bali malaika wa saba, mjumbe wa saba, anawafunulia watu mwana wa Adamu.
Because it's left the shuck and it can't organize.
Kwa maana imeondoka kwenye kapi, haiwezi kulifanya madhehebu, ni punje yenyewe tena.
It's the grain itself again.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know you've heard this, but you're going to hear it again.
Najua mmeshalisikia hili, lakini mtalisikia tena, kwa sababu ninataka kulifanya liwe wazi kwa kila mtu, nami nawatakeni muhakikishe mnaelewa kile sisi tunachokula usiku wa leo, kile tunachojiandaa kula.
Because I want to make it real plain to everybody. And I want you to make sure to understand what we're feeding on tonight, what you're getting ready to eat. I wasn't the one that appeared down there on the river.
Si mimi niliyetokea kule chini mtoni, nilikuwa tu nimesimama pale wakati yeye alipotokea.
I was only standing when he appeared. I'm not the one that performs these things and foretells these things that happen as perfect as they are.
Si mimi ninayefanya mambo haya na kuyatabiri mambo haya yanayotokea kikamilifu yanavyofanya.
I'm only the one that's near when he does it.
Mimi ndiye tu ninayekuwa karibu wakati anapoyafanya.
I was only a voice that he used to say.
Mimi nilikuwa tu sauti aliyoitumia yeye kusema jambo hilo.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think he just said the voice of God.
Nadhani ametoka kusema sauti ya Mungu. Amina.
Amen. It wasn't what I knew. It was just surrendered myself to that he spoke through.
Haikuwa yale niliyojua, ni yale niliyojitolea kwake tu aliyozungumza kupitia.
It isn't me. It wasn't the seventh angel.
Si mimi, haikuwa yule malaika wa saba, lola.
No, no. It wasn't the manifestation of the Son of Man.
Haikuwa kudhihirishwa kwa mwana wa Adamu.
He says, I say, it was the manifestation of the Son of Man.
Anasema, nasema ilikuwa ni kudhihirishwa kwa mwana wa Adamu.
Lord, forgive me.
Bwana nisamehe.
It wasn't the angel, his message.
Haikuwa ni yule malaika, ujumbe wake, ilikuwa ni siri aliyoifunua Mungu.
It was the mystery that God unfolded. It's not a man.
Si mwanadamu, ni Mungu.
It's God. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
The seventh angel was not the Son of Man.
Yule malaika hakuwa mwana wa Adamu, yeye alikuwa ni mjumbe kutoka kwa mwana wa Adamu.
He was the messenger from the Son of Man. The Son of Man is Christ.
Mwana wa Adamu ni Kristo.
He is the one that you're feeding on.
Yeye ndiye mnayejilisha.
You're not feeding on man.
Hamjilishi mwanadamu.
A man's word will fail, but you're feeding on the unfailing body word of the Son of Man.
Mwanadamu maneno yake yatashindwa, bali mnakula mwili, neno lisiloshindwa la mwana wa Adamu.
Wow.
Lo!
Wow.
Lo!
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I hope I don't, as Brother Branham says, I don't want to be say anything or do anything wrong, but I told him right when I was coming out, I says, I feel like sometimes, you ever see a dog when he gets in the water and he gets out?
Natumai sitaki kuwa kama vile ndugu Branham asemavyo, sitaki kuwa kusema lolote au kufanya jambo lolote baya, lakini nilimwambia sawa wakati nilipotoka, nasema najisikia kama mwana wa Adamu. Je, umewahi kuona mbwa akiingia ndani ya maji naye anatoka anajifanya anajitikisa mwili mzima?
He goes, he shakes all over.
Hivyo ndivyo neno hili linavyonifanya nijisikie wakati ninapolisoma hili, ni kama lo, Bwana.
That's what this word makes me feel when I read that. It's like, whoa, Lord. Lord, forgive me.
Bwana nisamehe.
It does to all of us.
Inatufanyia hivyo sisi sote, si la kukufuru.
Like Brother, it's not sacrilegious.
Nadhani ndivyo yeye alivyolisema.
I think that's how he said. I wouldn't want to dare stand behind this pulpit and do it, but I think that's the way we all feel.
Nisingependa kuthubutu kusimama nyuma ya mimbara hii na kulifanya hilo, lakini nadhani hivyo ndivyo sote tunavyojisikia.
And Brother Branham says there's something inside of us that you recognize who that you are, what you are, this word, and it's the truth.
Ndugu Branham anasema kuna kitu fulani ndani yetu ambacho unatambua wewe ni nani, kile wewe ulivyo. Neno hili nalo ni kweli, nami ninalijua.
And I know it. I've got that revelation.
Nina ufunuo huo, nami nina ufunuo huo na kujua wakati akinihakikishia, ni kama nilishindwa, nilitenda makosa, nilifanya mambo vibaya na katika maisha yangu yote na kukua kwangu, lakini neno kamwe halikuniacha.
And I got that revelation and knowing when he confirms to me, it's like I fail, I made mistakes, I did things wrong, and all through my life and growing up, but the word never left me. The word never leaves you.
Neno halikukuacha wewe kamwe.
Woo! Oh, mercy.
Lo, rehema!
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Woo! Oh,
Lo, jina la Bwana lihimidiwe.
praise the Lord. You can see it.
Mwaweza kuketi.
Oh, man.
Lo, jamani, hiyo ni ajabu sana.
That's so wonderful. I had to be born that way.
Ilinipasa nizaliwe jinsi hiyo, ilikupasa kuzaliwa jinsi hiyo.
You had to be born that way. You can't come into it. We never were a thistle.
Huwezi kujiingiza ndani yake. Sisi kama hatukuwa mbigili, tulikuwa uzao wa asili wa Mungu.
We were the original seed of God. Oh, man.
Lo, jamani,
Wow.
jamani, oh Mungu wangu.
Oh, my goodness. Jesus was worried, though.
Yesu alihofia, japo alipokuwa hapa alihofia.
When he was here, he is worried. He says, when I return, will I find faith?
Anasema nitakaporudi nitaikuta imani.
He was worried about that. He was speaking to his disciples, will I find faith when I come back?
Alihofia jambo hilo. Alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Je, nitaikuta imani wakati nikija?
Why?
Kwa nini?
He sees the world condition of what it's in right now.
Anaona hali ya ulimwengu namna ilivyo sasa hivi.
He says that it was as the day Sodom and Gomorrah.
Anasema kwamba ilikuwa kama siku ya Sodoma na Gomora.
Look at this world.
Angalieni ulimwengu huu. Huo ni ulimwengu.
That's the world. Look at the way that it is. I mean, it's awful.
Angalieni jinsi ulivyo, na maanisha uko tu ni mbaya.
He is worried to see all that and the
Anahofia kuona upotovu Wote na kuenea kwa shetani, naye amekuwa na maelfu haya yote ya miaka kuukamilisha. Ana nini tu? Ana huu ni ufalme wake, ni ufalme wake, ni ulimwengu wake. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo alikuwa na wasiwasi ataikuta imani. Kisha akashuka, naye amekuwa akituambia nini kupitia nabii wake? Anasema kisha akatazama chini katika ulimwengu wa kanisa. Anasema hapo ndipo inapofanana sana. Anasema katika ulimwengu wa kanisa, je, nitaikuta imani humo? Anasema kwa sababu itafanana sana. Anasema itawadanganya walio wateule.
So it's got to be close.
Kwa hivyo haina budi kufanana sana.
He was worried, so it's got to be so close that Jesus himself was worried that would there be anybody during that time.
Alikuwa na wasiwasi kwa maana itafanana sana hivi kwamba Yesu mwenyewe awe na wasiwasi kwamba kungepatikana mtu yeyote wakati huo.
What was Brother Branham's commission?
Je, agizo la ndugu Branham lilikuwa ni lipi?
If you get the people to believe
Ukiwafanya watu wakuamini.
Is that his commission?
Hilo ndilo agizo lake?
Is that what the angel of the Lord said?
Je, ndivyo malaika wa Bwana alivyosema?
If you get the people to believe you, then nothing can stand in your way of your prayer.
Ukiwafanya watu wakuamini, basi hakuna kitakachoweza kusimama mbele ya maombi yako.
Correct?
Sahihi?
So who is the you?
Basi huyo wewe ni nani?
The Son of Man.
Mwana wa Adamu. Amina.
I just read it to you.
Nimekwisha wasomea hilo. Amina.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi.
That's the faith that he's looking for when he comes back.
Hiyo ndiyo imani anayoitafuta wakati anaporudi.
Faith. That is the message of the hour.
Huo ni ujumbe wa saa.
He said the message of the hour is Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Alisema ujumbe wa saa hii ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele.
Would there be faith to believe that?
Je, kungekuwa na imani ya kuamini hilo?
That's the faith. That's what the angel of the Lord tried to get the people to believe you.
Hiyo ndiyo imani. Hivyo ndivyo malaika wa Bwana alivyosema, wafanye watu wa kuamini.
And there's where the separation line is.
Na hapo ndipo utengano ulipo, ni mwana wa Adamu akijifunua mwenyewe, si malaika wa saba, mwana wa Adamu.
It's the Son of Man revealing himself. Not the seventh angel, the Son of Man. Do you have faith to believe that?
Je, unayo imani ya kuamini jambo hilo?
Do you believe that he's the same Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever?
Je, unaamini ya kwamba yeye ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele?
That's the spiritual revelation.
Huo ndio ufunuo wa kiroho.
That's the faith that he's looking for.
Hiyo ndiyo imani anayoitafuta.
Will he find it?
Je, ataipata?
He found it.
Ameipata hapa. Ndugu Joseph ananyosha mikono hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Lo! Woo! Woo! Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
But watch.
Lakini angalia, Yesu alisema ya kwamba katika wakati huu wa mwisho tena hizo roho mbili zingefanana sana tena.
Jesus said that in the end time again, the two spirits would be real close together again. Is that right?
Hiyo ni kweli? Amina.
Now notice, it will be closer than it was.
Sawa. Sasa angalia, zitafanana sana kuliko hizo zilivyokuwa.
This is the end time.
Huu ni wakati wa mwisho.
Oh, children, God give mercy upon us.
Lo, enyi watoto, Mungu na aturehemu, mpaka hata ingefanana sana hata ingewapoteza hata walioteuliwa kama yamkini.
Till it would even be so real till it would deceive the very elect, if possible. How did we tell it in them days?
Sasa utalitambuaje? Tulitambuaje katika siku hizo?
How are you going to do it today?
Utalitambuaje leo?
The same way.
Namna ile ile.
Stay with the word.
Dumu na neno.
Amen.
Amina.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele.
Here it comes.
Ili hapa laja.
1, 2, 3, punch. Come up.
Ngumi 1 2 3 zinakuja.
Hey.
Amina.
Listen up, people.
Sikilizeni enyi watu, na unapoisikiza kanda
And when you listen to the tape, there,
hiyo hapo,
bam,
kula ngumi.
that's the Son of Man talking to you.
Huyo ni mwana wa Adamu anayezungumza nanyi.
He knew there'd be a group listening to the tape.
Yeye alijua kungekuwa na kundi linalosikiliza kanda.
That's why we got him.
Ndiyo maana sisi tunazo.
So he's talking directly to you and to me and to you out there.
Kwa hivyo yeye anazungumza moja kwa moja na wewe na mimi na ninyi mlio huko nje hewani.
And when you listen to the tape, even maybe I'll be gone someday.
Na unaposikiza kanda, hata labda nitakuwa nimeondoka siku moja.
Prophecy.
Unabii.
When the Lord is finished with me here on earth,
Hapo Bwana atakapomaliza nami hapa duniani,
you'll refer back to this.
mtarejea kwenye huu.
Amen.
Amina.
That's two.
Hizo ni ngumi mbili.
Bam.
Pam.
Here comes three, devil.
Hii hapa ngumi ya tatu inakuja, ewe shetani.
Listen to my voice, what I tell you.
Isikizeni sauti yangu, yale ninayowaambia.
Amen.
Amina. Amina.
That's what we're
Amina.
Amen.
Amina.
We cannot be deceived.
Hatuwezi kudanganywa.
You can only recognize that by one thing, spiritual revelation.
Unaweza kulitambua hilo kwa jambo moja tu, ufunuo wa kiroho.
He said that's the only thing that would do it.
Alisema hicho ndicho kitu pekee ambacho kingefanya jambo hilo.
He says, then when you recognize that, then what happens?
Anasema basi unapolitambua jambo hilo, basi nini kinachotokea?
Then you recognize who you are.
Basi unajitambua wewe ni nani.
Who you are.
Wewe ni nani?
When you recognize by spiritual revelation what come in our day, you can only recognize that by knowing who you are.
Unapotambua kwa ufunuo wa kiroho kile kijacho katika siku yetu, unaweza tu kulitambua hilo kwa kujijua wewe ni nani.
There's me, Lord.
Huyo hapo mimi Bwana.
I can only be that true seed of God, that royal seed of Abraham that he talks about, that he says that will come in the end time, is me.
Inaweza tu kuwa ule uzao wa kweli wa Mungu, ule uzao wa kifalme wa Ibrahimu anaozungumzia, ule ambao yeye anasema ule utakaokuja katika wakati wa mwisho ni mimi.
It's a confirmation.
Ni uthibitisho.
It doesn't matter if nothing else that looks or seems or appears or what I've done or anything else.
Haijalishi ikiwa hakuna kitu kingine kinachoonekana au kuwa kinachotokea au kile mimi nimefanya au kitu kingine chochote, ni kuchaguliwa tangu awali.
Predestinated. He chose you before the foundation of the world.
Alikuchagua wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
He knew you before he even created the world because you were part of him.
Alikujua wewe kabla hata yeye hajaumba ulimwengu, kwa sababu wewe ulikuwa sehemu yake.
He said every seed has to bring forth of itself.
Alisema kila mbegu haina budi kuzaa kwa jinsi yake. Alisema vivyo hivyo na mbegu ya Malaki 4.
He said, so does the seed of Malachi 4. We're the seed of Malachi 4.
Sisi ni mbegu ya Malaki 4. Ile mbegu ya Mungu ikirudi tena, kuyarudisha mambo yote tena.
The seed of God coming back again, restoring all things back again. All the promises, all the mysteries, everything that's done, we recognize it's God's voice.
Ahadi zote, siri zote, kila kitu kilichofanyika tunatambua ni sauti ya Mungu.
They'll be close. Some will go this way, some will go that way.
Watafanana sana, baadhi wataenda upande huu, wengine wataenda upande ule, lakini wale wanaodumu wa kweli kwa ujumbe huu, wanaokaa katika hiyo kanda, wanaosikiliza sauti hiyo, hiyo ndiyo yakini, ndiyo ni yakini.
But those that stay true to this message, that stay in that tape, listen to that voice, that is the absolute. It is. We don't compromise.
Sisi hatupatani, hatuendi kushoto wala kulia.
We don't go to the left or to the right. Stay with the Word.
Kaa na neno.
This message is the Word.
Ujumbe huu ndilo neno, nayo sauti yake ilikuwa ndio ujumbe wa saa hii.
And his voice was the message of the hour. Are you happy for that tonight?
Je, unayo furaha kwa jambo hilo usiku wa leo?
Glory to God.
Mungu atukuzwe.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Let's just bow our heads as we just thank him.
Hebu na tuinamishe vichwa vyetu huku tukimshukuru tu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu. Jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana.
How great thou art, Lord. How great thou art.
Jinsi wewe ulivyo mkuu.
That word is everything to us, Lord.
Hilo neno ni kila kitu kwetu Bwana.
Lord, when I think I was running from you, Lord, that word was still in my heart.
Bwana, wakati nadhani nilipokuwa na kukimbia wewe Bwana, neno hilo lilikuwa lingali bado moyoni mwangu.
When you were running, when you were doing in the world, when you were doing stuff, or whatever it might be, that word was in you.
Ulipokuwa ukikimbia, ulipokuwa ukitenda huko duniani, ulipokuwa ukifanya mambo ama chochote kile, neno hilo lilikuwa ndani yako, limo ndani yako.
It's in you. You cannot leave the word
Huwezi kuliacha neno kamwe, kwa sababu ni wewe.
because it's you. Remember Noah?
Na mkumbuka Nuhu, asingeweza kutoka nje, alikuwa ametiwa muhuri ndani.
He couldn't get out. He was sealed in. You're sealed in.
Wewe umetiwa muhuri ndani.
Thank you, Lord. He said that's the real sign that you got the Holy Ghost when you say amen to every word.
Asante Bwana. Alisema hiyo ndiyo ishara halisi ya kwamba unaye Roho Mtakatifu, wakati unaposema amina kwa kila neno.
He said that's the real sign of the Holy Ghost.
Alisema hiyo ndiyo ishara halisi ya Roho Mtakatifu.
That's the true Holy Ghost.
Huyo ndiye Roho Mtakatifu wa kweli.
That's how you know it's somebody else that can be anointed with the Holy Spirit and be false.
Hivyo ndivyo unavyojua mtu mwingine anaweza kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu na kuwa wa uongo.
Not that bride.
Bali si bibi harusi huyo.
Not that bride.
Si bibi harusi huyo.
She's sealed in.
Yeye ametiwa muhuri ndani, ameshikiliwa ndani.
She's tuned in. She knows who she is.
Anajua yeye ni nani.
She knows who that voice of God is speaking to her.
Anajua huyo sauti ya Mungu ni nani anayemzungumza naye.
It's life.
Ni uzima.
And so that's why it unites us and brings us together, that word tonight, that wonderful word.
Kwa hiyo hilo ndilo linalotuunganisha na kutuleta pamoja, neno hilo usiku wa leo, neno hilo la ajabu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you for the opportunity to be sitting together in heavenly places with sons and daughters of God, to be united together, to come together around the world with other believers that believe this message with all their heart, that have come to hear it tonight with us.
Asante kwa nafasi ya kuketi pamoja katika ulimwengu wa roho pamoja na wana na binti za Mungu, ili kuungana pamoja, kukusanyika pamoja ulimwenguni kote pamoja na waamini wengine wanaoamini ujumbe huu kwa mioyo yao yote, wanaokuja kusikia usiku wa leo pamoja nasi.
Never has there been a time like this.
Hakujawahi kuwa na wakati kama huu kamwe.
Never. God, you are so good to us.
Mungu, wewe ni mwema sana kwetu.
I love you so, Lord.
Ninakupenda sana Bwana.
You answer prayer.
Unajibu maombi.
You give us everything we have need of.
Unatupa kila kitu tunachohitaji Bwana.
Lord, sometimes we pray wrong, but Lord, we don't want to change your mind.
Wakati mwingine tunaomba vibaya, lakini Bwana, hatutaki kubadilisha mawazo yako.
Make your will.
Fanya mapenzi yako.
That's what we want, your will, Lord.
Hilo ndilo tunalotaka, mapenzi yako Bwana, si mapenzi yangu, si wazo langu.
Not my will, not my idea. God's got a plan.
Mungu analo kusudi, anao mpango, na ndivyo tunavyotaka kuwa.
He's got a program. And that's what we want to be. We want to be in God's program.
Tunataka kuwa katika mpango wa Mungu, nasi tunaamini huu ndio mpango wa Mungu kwa ajili yetu.
And we believe this is God's program for us. Our sister Shiloh Strike, she's sick tonight.
Dada yetu Shiloh Strike anaumwa usiku huu, amelazwa katika hospitali ya Sierra Vista.
She's in the hospital in Sierra Vista. Our sister Carol Wood, she's sick tonight.
Dada yetu Carol Wood anaumwa usiku wa leo.
Our sister Rachel McMaster, she's not feeling well, her body.
Dada yetu Rachel McMaster hajisikii vizuri mwili wake.
Also, our brother Adam Evans is not feeling well.
Pia ndugu yetu Adam Evans hajisikii vizuri.
Sister Cummins is having trouble hearing.
Dada Cummins ana matatizo ya kusikia, Na tunaye Katharina Goodman amepelekwa hospitalini akimuhitaji Bwana.
And
Ndugu yetu Robert Lindo anakuja kwa ajili ya matibabu ya moyo. Na tunayo ripoti ya sifa. Jina lako lihimidiwe Bwana. Ndugu yetu Charlie Branham alienda kwa daktari naye akasema huna kansa. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina lako lihimidiwe Bwana Yesu.
He is the same
Ni yeye yule jana leo na hata milele.
His word
Neno lake haliwezi kushindwa.
We just
Tunapaswa kushikilia tu. Tunaangalia vitu ambavyo haviko kana kwamba viko.
It's your word,
Ni neno lako, uzao wako wa kifalme. Haijalishi.
It don't matter.
Haijalishi kitu.
Lord, we love you, Lord.
Bwana, tunakupenda Bwana.
Get in your program.
Tunao mpango wako.
We can't be moved.
Hatuwezi kuondoshwa.
And we believe.
Nasi tunaamini na kila moja ya maombi haya na wengi wanaosikiliza hewani
and the many that are listening in. God knows
Mungu anawajua kila mmoja wao, anazijua haja. Najua kuna mengi zaidi ambayo hayajaandikwa kutumwa, ambayo bado ni wagonjwa. Ninaamini familia ya ndugu yetu Linsford ni wagonjwa tena, na kumekuwa na rundo zaidi ambalo limeandikwa ambayo bado ni wagonjwa na virusi hivyo ambavyo vimekuwa vikizunguka, lakini huyo Roho Mtakatifu ninaamini atatembelea kila mmoja wao usiku wa leo, atawatembelea kila mmoja wenu usiku wa leo, kwa sababu yuko papa hapa katika jengo hili kuwapa kila mnachohitaji.
You believe it?
Unaamini jambo hilo? Amina.
It has been written, has been spoken.
Hilo limekwisha andikwa, limekwisha nenwa, halina budi kutendeka.
Oh, Lord,
Bwana, wewe ni mwema sana.
You're so good to us, Lord.
Wewe ni mwema sana kwetu Bwana.
I love you so, Lord Jesus.
Ninakupenda sana Bwana Yesu.
I love you with all that's in me, Lord.
Ninakupenda kwa yote yaliyo ndani yangu Bwana. Kwa hivyo yote yaliyo muhimu ni kwako.
It's all that matters is to you. I just want to be engulfed around you, Lord.
Ninataka tu kuzungukwa na wewe Bwana.
I want you to take me in your arms tonight, Lord.
Nataka unichukue mikononi mwako usiku wa leo Bwana. Kila mmoja wa watoto wako aliye hapa, kila mkono ulioinuliwa.
Each one of your children that's here, each hand that's raised.
Bwana, unajua hitaji langu ni nini, unajua ninachohitaji Bwana, nisogeze karibu nawe Bwana.
Lord, you know what my need is. You know what I have need of. Lord, draw me closer to you, Lord. Lord, thank you for the spiritual revelation that you give to me, Lord.
Bwana, asante kwa ufunuo wa kiroho ulionipa Bwana.
Thank you for all the good things you do for me, Lord.
Asante kwa mema yote unayonifanyia Bwana, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kunitokea Bwana isipokuwa kama umekiruhusu Bwana.
Because nothing can happen to me, Lord, unless you okay it, Lord. I'm your child, you're there.
Mimi ni mtoto wako, wewe upo hapo.
You might put light infirmities on me, you might do, but Lord, you're there.
Unaweza kuweka vithibitisho vyepesi juu yangu, waweza kufanya, lakini Bwana uko hapo, unanishika mkononi mwako Bwana.
You're holding me in your hand, Lord. Oh, Lord, I love you so.
Bwana, nakupenda sana.
You're so good to me, Lord Jesus.
Wewe ni mwema sana kwangu Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh God is so
Oh, Mungu yu mwema.
Amen.
Amina.
God is so good. God is so good. He's so good to me.
Naye anajibu maombi.
He
Anajibu maombi. Yeye anajibu maombi.
And he answers prayer.
Yeye anajibu maombi.
He's so good
Kwangu.
me. Sing it again.
Imba tena, anajibu maombi.
He
Anajibu maombi.
You believe that from the depths of your heart?
Unaamini hilo kutoka ndani kabisa ya moyo wako?
He
Anajibu maombi.
Yes, Lord Jesus.
Ndiyo Bwana Yesu.
Oh, he
Yeye anajibu maombi.
He's so good to
me. Heavenly Father, you're so good to us.
Baba wa mbinguni, wewe ni mwema sana kwetu Bwana, unatupenda tu sana Bwana.
Lord, you just love us so much, Lord. We thank you so much for your great love, Lord.
Tunakushukuru sana kwa upendo wako mkuu Bwana.
You just wrap your arms around us, Lord.
Wewe unatuzungushia tu mikono yako Bwana, unatutia moyo, unajua jinsi ya kutugusa Bwana, unajua jinsi ya kutuponya, unajua jinsi ya kututia nguvu Bwana.
You encourage us. You know how to touch us, Lord. You know how to heal us. You know how to strengthen us, Lord. Lord, thank you so much.
Bwana, asante sana. Na asante kwa Kalvari Bwana, yote ni kwa sababu yako.
And thank you for Calvary, Lord. It's all because of you.
Then, Lord, in this generation, Lord, in our time, we're seeing prophecy fulfilled.
Ndipo Bwana, katika kizazi hiki Bwana, katika wakati wetu tunaona unabii ukitimizwa.
You sent this message through your messenger, Lord.
Uliutuma ujumbe huu kupitia mjumbe wako Bwana.
Lord, the Son of Man to be revealed in this time, Lord.
Bwana, mwana wa Adamu kufunuliwa katika wakati huu Bwana.
And then, Lord, he said, stay with that tape.
Ndipo Bwana yeye akasema, kaeni na hiyo kanda, kaeni na neno.
Stay with the word.
Na Bwana, tunayo majaliwa usiku wa leo Bwana kuja kwenye meza yako Bwana, na Bwana kufanyia karamu kila neno la neno hili Bwana.
And Lord, we've got the privilege tonight, Lord, to come to your table, Lord. And Lord, to feast on every word of this word, Lord. We love you, Lord, and thank you for this opportunity.
Tunakupenda Bwana na asante kwa fursa hii Bwana Yesu.
Lord Jesus, we as a people, Lord, gathered together, Lord, we're united, Lord.
Sisi kama watu Bwana tuliokusanyika pamoja Bwana, tumeungana Bwana, tuko chini ya ujumbe huu Bwana, tunaamini kila neno lililonenwa Bwana, na Bwana tunaombeana mmoja kwa mwingine Bwana, kwamba ubariki tu na kuwa pamoja na kila mmoja Bwana, kwa kila hitaji, kwa kila mkono ulioinuliwa Bwana, kwa kila moyo Bwana, kila nyumba inayosikiliza hewani muda huu, kila kanisa linalosikiliza hewani Bwana, tuko chini ya ujumbe huu mkuu, tumeungana ulimwenguni kote Bwana.
We're under this message, Lord. We're believing every word that was spoken, Lord. And Lord, we're praying for one another, Lord, that you would just bless and be with each one, Lord, with each need, with each hand that was raised, Lord, with each heart, Lord, each home listening in, each church listening in, Lord. We're under this great message united around the world, Lord. Lord, we're under expectations, Lord Jesus, of your visitation, Lord.
Bwana, tuko chini ya matarajio Bwana Yesu ya kujiliwa nawe Bwana.
We commit it to you, Father, and we thank you, Lord, for healing us, for saving us, for filling us with the Holy Ghost.
Tunalikabidhi kwako Baba, nasi tunakushukuru Bwana kwa kutuponya, kwa kutuokoa, kwa kutujaza na Roho Mtakatifu.
Thank you for healing Brother Charlie, Lord.
Asante kwa kumponya ndugu Charlie Bwana.
You just let us know, Lord, that you're among us, Lord, and you just care about us, and we appreciate your love to us, Lord.
Wewe umetujulisha tu Bwana ya kwamba uko kati yetu Bwana, nawe unatujali tu, nasi tunathamini upendo wako kwetu Bwana.
Bless and be with this service in the further part, Lord.
Bariki nawe pamoja na ibada hii na sehemu nyingine ijayo Bwana.
We commit it all to you, Father, for your honor and the glory belongs to you.
Tunakabidhi yote kwako Baba, kwa maana heshima na utukufu ni kwako, na katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
And in the name of the Lord Jesus Christ, amen. Oh God, God is so good.
Yu mwema,
Oh God is so good.
lo yu mwema,
God is so good.
yu mwema, yu mwema kwangu.
He's so good to me. I love him so.
Ninampenda sana, ninampenda sana, ninampenda sana,
I love him so. I love him so. I love him so.
ninampenda sana,
Oh, I love him so.
ninampenda sana, yu mwema kwangu.
He's so good to me. Oh, praise the name of the Lord.
Oh, lihimidiwe jina la Bwana.
You may be seated tonight.
Mwaweza kuketi usiku wa leo.